Mimi nasema matumizi ya umeme ni bora kuliko mkaa. Labda wewe una hoja gani kuniambia kwamba matumizi ya mkaa ni bora kuliko umeme? Mimi nadhani umeme ni bora kuliko mkaa.
Mimi naona mkaa ni bora kuliko kutumia umeme, kwa sababu mkaa nina kuni za kutosha, nitaenda nitakata mti, nitapika, nitapata chakula. Lakini umeme ni gharama kuliko hizo kuni, huo umeme, sababu umeme unaweza kukatika. Kwa hiyo maana yake sitakula, kwa hiyo itabidi nikatafute mti nikate, nifeje niweze kupika chakula.
Tunapotumia yale majiko ya induction, unaweza kutumia uniti moja ambayo uniti moja ni shilingi 292 kwa bei ya serikali ambayo sisi ndo tunauza. Lakini hiyo uniti moja unaweza ukapika ugali, unaweza ukapika marage, unaweza ukapika chakula chako kikaiva kwa shilingi 292. Lakini mkaa kopo moja tu linakwenda shilingi zaidi shilingi 2000, ambayo shilingi 2000 kwa gharama tu ya umeme unakuwa umepata uniti nyingi. Kwa ndio maana mimi nasema kwamba umeme ni gharama rahisi sana kuliko mkaa.
Kwangu mimi bado nakataa, kwa sababu najua bana mkaa mimi naweza nikatembea hata hapa njiani, sawa, nikakota kuni yangu, nikafika nikachemsha zangu na nikachemsha maji ya ugali na maisha yakaendelea. Lakini inaweza katokea kesho na kesho kutwa sina hela ya kwenda kununua hata hiyo uniti moja, na sidhani kama mimi naweza nikachukua 250 kanunua uniti moja, haiwezekani. Umeona? Kwa hiyo lazima baba niweke hela zaidi ya hiyo, aidha kuanzia 2000, 3000. Lakini pia sasa ukiangalia ukitaka kununua umeme lazima nitalipia kodi. Sasa mimi sina nile ya kulipia kodi ili nipate unit. Kwa hiyo itabidi mimi sasa nikatafute kuni. Niweze kupata kuni, niweke mafiga yangu pale, nipike ugali na furu zangu pale, maisha yanaendelea.
Maeneo ya mjini miti hakuna. Maeneo ya mjini maeneo yote yanagubikwa na umeme. Kwa hiyo unaposema utakwenda kuokota kuni, kwanza maeneo ya mjini huwa hakuna kuni. Kitu cha kwanza. Kitu cha pili, miji inapoendelea kukua, ukataji wa miti pia unasababisha maeneo mengi kuwa jangwa. Kwa hiyo ukataji wa miti kwa ajili ya mkaa pia unasababisha maeneo au nchi yetu kuwa jangwa. Na tunapokuwa tunapata jangwa, mito inakauka. Na mito ikikauka, kilimo kinapata kashikashi, yani kilimo cha kutegemea mvua. Na maeneo mengi ya nchi yetu tunajua kwamba yanategemea mvua. Kwa hiyo nikiangalia hasara ya kutumia mkaa ni kubwa sana kwa nchi kuliko faida za kutumia umeme.
Kiukweli nimepokea na mimi nitaenda kuwaelimisha watu huko vijijini kwetu ambao tumezoea kutumia nanili mkaa na kuchoma miti.
Ndiyo.
Kidogo na mimi nitajaribu kuwapa hii elimu, wakinielewa basi na mimi nitakuwa ni mmoja wa ambassador mzuri wa kutangaza nishati safi kwa ajili ya matumizi na marefu na mapana kwa ajili ya taifa letu.
Aisee kiongozi, nakushukuru sana kwa sababu umekwisha elimika na utaenda kuwasaidia wengine kutumia elimu hii ya matumizi ya tunasema nishati safi kwa ajili ya matumizi ya kupikia na mambo mengine. Asante sana.
Nashukuru sana.
Asanteni sana, asante sana, asante sana Boss Matuba na kaka Frenki kwa mdahalo mzuri sana.